Mgombea wa kiti cha urais tiketi ya chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump amejeruhiwa kwa risasi alipokuwa akihutubia jana Jumamosi ya Julai 13, 2024 kwa saa za Marekani. Trump ambaye ni rais wa zamani wa taifa hilo alikuwa akihutubia maelfu ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la VOA, Trump ameonekana akinyoosha mkono wa kulia kuelekea shingoni kabla ya shambulio hilo kutokea. Damu imeonekana usoni mwake na kwenye sikio la kulia. Maofisa wa ulinzi wa haraka walikimbilia kwenye jukwaa kumzingira, huku hali ya wasiwasi ikionekana kutanda, imeeleza VOA. Hata hivyo, bado haijafahamika damu zilizoonekana usoni ni kwa sababu ya risasi au kuanguka chini. Imeelezwa vishindo viliendelea huku maofisa wakimhudumia jukwaani kabla ya kumshusha na kumpeleka kwenye gari maalum lililokuwa karibu na msafara wake kuondoka haraka. Aidha, ofisi ya maofisa wa ulinzi wa rais imesema amehudumiwa katika kituo cha afya na yuko salama. Imesikika kama milio ya risasi. Mtu mmoja aliyehudhuria mkutano huo amenukuliwa na shirika la habari la Fox News. Umati wa watu umesikika na ukimshangilia wakati akiondolewa kwenye jukwaa na kupelekwa kwenye gari lake, huku akiinua mkono wake kunyosha ishara ya ushindi. Hayo yalijiri ikiwa ni siku moja kabla ya kongamano la kuu la chama cha Republican lililopanga kufanyika kuanzia Jumatatu mjini. Hayo yalijiri ikiwa ni siku moja kabla ya kongamano kuu la chama cha Republican lililopangwa kufanyika kuanzia Jumatatu Wisconsin, ambapo Trump alitarajiwa kutangaza rasmi kama mgombea urais kuelekea kwa uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden amelaani vikali shambulio hilo la bunduki dhidi ya Trump. Akizungumza mjini Rehoboth Beach, Delaware, muda mfupi baada ya Trump kushambuliwa kwa risasi, amekemea vikali kitendo hicho cha kushambuliwa rais wa zamani wa Marekani. Lakini kwa hali inayoeleza hivi sasa, Donald Trump alifikishwa hospitalini na yuko salama.